Kuidumaza mipango ya kanisa kwa ngazi za chini, kanisa na section. Suluhisho, tunahimiza waumini na kutoa hamasa kwa njia ya mafundisho ya neno la Mungu pamoja na maombi, sisi wenyewe tukiwa vielelezo. Tatu, mtazamo wa wengi wa Wakristo wa washiriki wa kurudi nyumbani Burundi kuzoofisha nguvu za utendaji kazi hapa ukimbizini kwenye maeneo ya upastori wetu. Suluhisho, hatuchoki kuwaambia watu kuwa hata Burundi sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Kama tungekuwa na muda sana ni kufikiria mambo ya nyumbani kwetu mbinguni. Mapendekezo yetu, jimbo ingetimiza ahadi yake ya kuwapa wahubiri wa makanisa vyeti kama walivyoahidi. Matarajio yetu kwa siku za baadaye, kwanza ni kuchangia viti vya plastic chair. Wanaohusika ni uongozi wa section na uongozi wa makanisa. Ni kuanza sasa na kuendelea. Pili, injili ya mtu na mtu na matembezi ya kiuchungaji. Wanaohusika ni uongozi wa section na mratibu wa injili. Hiyo tumeipangilia kwa mwezi wa 8 na wa 9. Tatu, maombi ya watumishi na ile ya kanisa lote. Hiyo imebaki kwenye uwezo wa uongozi wa section pamoja na idara husika, ni sasa na kuendelea. Nne, kuendesha kazi ya ofisini, uongozi wa section sasa na kuendelea. Tano, mabarikio ya ndoa ya vijana wetu Hagenimana Heriki na Niebuwayo Silvano, hiyo imebaki kwa uongozi wa section, na tukipata kibali kutoka makazi tunaifikiria kuifanyia kazi mwezi wa Septemba. Sita, kuwakilisha upastori wetu kwenye baraza la mwaka la kanisa letu pa Ujiji. Wahusika ni wajumbe wanne wa kanisa, na hiyo itafanyika wakati tutakapopata tarehe za kushuka. Imefanyika pa Nyarugusu, imefanyika pa Yerusalemu hiyo jana na kutolewa kikaoni leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu kwa ajili ya FMC Parokia Yerusalemu, Revera Yamba Pimbo Zakaria mtumishi.
Swali. Swali.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli ripoti nzuri, lakini.
Tunakushukuru Baba na wokovu wetu. Asante Baba, sababu unakubali maombi yetu na dua zetu. Mchana wa leo tena tunarudia rudia kuonyesha hali na mambo yaliyo katika nchi yetu. Yesu, tuko tunalia kwamba ile nchi yetu ingetengenezwa na wewe mwenyewe ambayo ulituahidi kwamba utaitengeneza. Baba, tunakusihi, tunaomba tukilia kwamba tungesikia amani imetulia kule na hata nchi zingine za maziwa makuu na hata hii nchi pia iwezeshe na kuijalia ili siku moja tupate kurudi kule tukatulie.
Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Swali langu linaenda kwenye takwimu. Nimesikia mna waumini wengi tena, lakini ukienda kuangalia waumini hao wachache ndio wamebatizwa. Imekuwaje leo Yerusalemu tusomewe kwamba watu zaidi ya 400 hawajabatizwa, na kipindi cha nyuma wengi walikuwa walishabatizwa?
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna waumini ambao hawajabatizwa 489, ambamo ndani yake muna watoto wa SS 237. Fanya hesabu utaona kama wanaokosa kubatizwa ni wangapi. Na wewe mwenyewe umesikia kuna 15 ambao tunawafanyia kazi ya mafundisho ya ubatizo ambao watabatizwa hivi karibuni. Na waza ukiona idadi tu ya watu wazima, hata wewe mwenyewe utatupa pongezi. Amen. Tumefanya hatua kubwa.
Swali lingine. Wangapi wanapokea ripoti? Ripoti imepokelewa. Nuruhai.